TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislam, Ramadhani tumeianza kimchezo na leo tunaipeleka kimchezo, ni kufumba na kufumbua. Leo uwezo wa kuisimamisha Ramadhani hatuna, uwezo wa kuiambia Ramadhani ganda sehemu moja hatuna. Ramadhani inakwenda. Kumi la kwanza tumemaliza, aliyetumika alitumika, aliyepata amepata, aliyefaulu alifaulu, aliyejipumbaza kapumbazika. Kupata zingine 10 za mwezi wa Ramadhani ni kujaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kumi la pili la Ramadhani tumemaliza kufumba na kufumbua, ambalo kumi la kwanza ilikuwa ni rehma, kumi la pili ilikuwa ni msamaha. Ambaye alishindwa kujitambua, ambaye ameshindwa kujielewa, ambaye aliyefuata matamanio ya nafsi yake, ambaye aliyefuata mwanga wa dunia, siku zimekwenda, kukutana nazo ni kwa majala ya Allah tabaraka wa taala. Waliyaumu ya ibadallah, na leo enyi waja wa Allah, tuko katika kumi la mwisho, kumi la itqum minan nar, kumi la watu kuondolewa ndani ya moto, watu wasahihishwe karatasi zao, Allah ziweke tiki kwa kuzipeleka peponi. Allah tuweke miongoni mwa wale watakayebadilishiwa maovu kuwa mema. Waislam, naishu maa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ningeliomba Waislam katika kumalizia Ramadhani, katika ili kumi la mwisho, tujaribu kuishi kama alivyoishi Mtume Muhammad. Tujaribu kuwa kama alivyokuwa Mtume. Kijana, jaribu kumwigia mtume wako. Baba wa Kiislamu, jaribu kumwigia mtume wako. Ewe mama wa Kiislamu, jaribu kumwigia mtume wako. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Enyi Waislam, mmekwisha kuwa na kiigizo kilichokuwa chema katika kutenda mema, katika kufanya mazuri, katika kuacha mabaya. Angalieni mabaya aliyoyaacha mtume na nyinyi yaacheni, mema aliyoyatenda mtume na nyinyi yatendeni. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho, tuishi na bwana mtume, tutazame mtume aliacha nini na mtume akafanya nini. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ashru al-awakhir min Ramadan ahya lailahu wa aiqadha ahlahu wa shadda mizarahu. Enyi ndugu zangu Waislam, hii ndiyo sira ya bwana mtume katika kumi la mwisho. Haya ndiyo maisha ya bwana mtume katika kumi la mwisho. Kama wewe unatambua mtume ndiye mwalimu wako, kama wewe unatambua mtume ndiyo kiigizo chako, katika hili kumi jaribu muigie mtume. Mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema hivi: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume, rehma na amani za Allah zimuendee, idha dakhala ashru al-awakhir min Ramadan, kumi la mwisho la Ramadhan linapoingia, kama gisi tulivyoingia ndani ya hili kumi, Jambo la kwanza, ahya lailahu, Mtume alikesha usiku. Mtume alikesha, alisimama usiku. Waislamu, kulala ndani ya mwezi wa Ramadhani, hasa katika hili kumi la mwisho, bila kujishtua, ni kuidhulumu nafsi yako na kuiangamiza nafsi yako. Kumi la mwisho Mtume alikuwa anakesha, wa aiqadha ahlahu, na alikuwa anawaamsha watu wa nyumbani kwake, anawaamsha watu wa nyumbani kwake, anawaamsha wake zake, anamuamsha binti yake Fatima, anamuamsha mdogo wake Ali. Mtume anamwambia binti yake, ya Fatima, ewe Fatima, simama, simama ukeshe, umlilie Mola wako. Fa inni, hakika mimi baba yako sintokusaidia chochote mbele ya Allah. Kila mtu atakwenda na yake. Hapana kujivunia utume wa baba yako. Tenda mema yako yatakayokusaidia. Baba yangu, una watoto, jaribu kamate mafunzo haya kwa Bwana Mtume. Una mke, jaribu kamate mafunzo hayo. Mama, una mume, jaribu kamata mafunzo. Mtume anasema rahimallahu abdan, Allah amemrehemu mwanaume yoyote ambaye atakayemuamsha mke wake kuswali, akakataa, akakamata maji akammiminia ndani ya uso wake. Na amerehemewa na Allah ambaye katika hili kumi la mwisho mwanamke ambaye atakayemuamsha mume wake kuswali, mume akakataa, akakamata maji akammiminia kitandani. Huyu kapendwa na Allah, huyu anarehemewa na Allah. Wanawake, anzeni kwa waume zenu. Kuna wanaume mijeuri, mikaidi, haielewi inapoambiwa, haiambiliki, eti ikilala hawaamshwi. Wewe ni maiti, amka. Huyu sio wakati wa kulala. Hama kitanda chako, lala kidogo, amka usiku, kamata shuka yako weka pembeni, kamata mkeo weka pembeni, simama, sali. Umechoka, soma Qur'ani. Umechoka, mswalie Mtume. Umechoka, fanya dhikri. Umechoka, omba dua. Ndiyo maisha ya usiku wa mwezi wa Ramadhani, sio kulala, ndugu yangu Muislamu. Na zote hizo ni ibada na ndiyo kuokoa nafsi yako. Amsha watoto waliobaligh, waliokuwa mabinti, waamshe, jiokoe. Mama, fanya hivyo. Baba, una mke, kuna wake wajeuri, kuna wanawake makaidi. Amka, mwambie amka tusali. Siku zinakwenda, kama ni kulala kaburini tutalala. Waliolala mpaka leo hawajaamka, wamelalia mbavu, tulivyowazika wanaelekea kibla, mpaka leo wapo. Amka, fursa inakubali. Amka, wakati unakubali. Amka, uhai unakubali. Amka, inawezekana ikawa ndiyo Ramadhani yako ya mwisho, usikutanagi na nyingine. Ndugu yangu Muislam, waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akasema, man qama lailatul qadr, yeyote yule ambaye atakayejaliwa akajihitamu, akajihimiza, akasimama katika hili kumi la mwisho kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah na kutafuta Lailatul Qadri imanan, akasimama kwa imani ya kutaraji malipo kwa Allah, atasamehewa makosa yake yote yaliyotangulia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, nachokuomba baba yangu, nachokuomba mama yangu, Nachokuomba kaka yangu, mkubwa wangu, hii ni fursa ya dhahabu. Ukiipatia utakuwa umepatia, na ukiikosea utakuwa umeikosea, na majuto kama utapuuza utayakuta mbele ya Allah. Tumuombe Allah tujalie tuenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Allah tukubalie funga yetu, Allah tukubalie swala zetu, Allah tukubalie kila mema tunayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Atupe amani na usalama. Mwenyezi Mungu awasamehe ndugu zetu waliotangulia akhera, waliokuwa ndani ya pepo Allah wape pepo, na waliokuwa ndani ya moto Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake, hao ni waja wake, awaonee huruma, awaondoe ndani ya moto. Nasi twamuomba Allah kwa baraka zake, tutakapokufa tukatoka duniani, awalete wale ambao watakayetuonea huruma wakatuombea dua kama tunavyoombea dua ndugu zetu ambao waliotangulia. Ndugu yangu Muislam, mche Allah. Ndugu yangu Muislam, aga Ramadhani kwa matendo mema, aga Ramadhani kwa jitihada, aga Ramadhani kwa kuacha mabaya, aga Ramadhani kwa kuomba msamaha, aga Ramadhani kwa kuandaa yaliyokuwa mema na kujipa majukumu na kujipa azimio la kuacha mabaya na kutokurudi katika mabaya. Amin, amin, amin.